Hello guys, hope mko fiti, mko fresh, ndio naamuka wadau manzee. Yes, na mimi nimeamua hapa hivi. Hebu tuweze kuongelea huyu madam kidogo. Huyu bibi ya Afisa George. Bibi ya Afisa George. The last time tuliacha akiwa amesema mtoto wake alipotea anaitwa Gideon. Na akauliza information kadhaa yenyewe kulingana venye hata alizirai. Kawaida ya mzazi, mtoto wake ni kitu cha maana sana. Ikakuwa ni kwamba huyu Afisa George na akakiri, akasema yeye ndiye aliuza mtoto ambaye alimuoa huyo mama bibi, alioa bibi yake wakiwa na mtoto. Now that was a complicated statement. Ilikuwa na complications mob ambayo sijui kama tungeiamini ama tungefanya nini ama tungekosa kuiamini. Wadau, kama mmerealize, George sio mrahisi wa kutoa siri. George si mrahisi wa kutoa siri. Na watifu wadau, mkuja mpate hii muda yote huyu mwanamke amejua chenye kimeendelea. Yaani tu kujifanya story na mtoto ilikuwa tu ni kifunga macho kwa DCI wetu. Upate anajua kila kitu kabisa, but alikuwa anajifanya. Hebu niwaulize wadau, nyinyi mnataka kusema huyu madama ameishi na huyu msee na hajai jua huyu msee ni mchawi? Mnataka kusema madama amekuwa akiishi na huyu msee na hajai jua ni mchawi? Kuna dalili tu zinatuonyesha vizuri kuna kitu ambayo madama anaweza kuwa ameficha. Na hata kama hajui zote, lazima anajua moja. Anaweza kosa kujua mtoto alienda wapi, lakini lazima akuwa anajua kama huyu Afisa George ni mchawi ama si mchawi, ama ni aje wadau. Hope mnanipata. Now, if hivyo ndio kuko, if kama hivyo ndio kuko, then DCI Godfrey nafaa ajue ujanja ya kuhandle huyu madam. Huyu madam alifaint. Baada ya kufaint, najua hakuna mtu angekuwa na shuku ati oh, huyu maybe haezi kuwa amepeana mtoto wake kwa sababu amefaint. Wadau, acha niwaambie, wakati makarao amekuja, anything is possible. Na wacha niwaambie, kulingana na venye huyu madam alikuwa na harass DCI Godfrey, kulingana venye alikuwa anamharass mpaka anamsimamisha kwenye kiti, anawaambia waende waongelee maneno yao nje, ni kama alikuwa na mchungu sana na DCI Godfrey. Pia inaweza kuwa na uwezekano George alishaguzia bibi yake chanzo cha mambo yote, akamwambia hao watu maybe watakuja hivi na hivi, wanakuja kusorora huku, watakuja ni mapolisi. Na DCI Godfrey akajua, not DCI Godfrey, Afisa George akajua huyu Ben 10 ataropokwa tu asema alifanya nini, aliuza mtoi. So kuliko hivyo akaamua maybe afeed bibi yake maneno, hata bibi yake ajue venye atafanya. Kwa sababu acha niwaambie wadau, wakati ambapo huyu mwanamke alisikia mtoto wake aliuzwa, alizirai. Alizirai. Sijasema ati anajifanya ama nini, but on the other side inafaa tukue enge ready tujue anaweza kuwa alifidiwa maneno already, ama inaweza kuwa ni ukweli on the other side. Though mimi sijui kama mtu anaweza fake kufaint, sidhani, kwa sababu huwezi jiwekea mawazo za kufikiria kitu hakuna alafu faint. Mimi sidhani. To prove a point also, there is a time huyu Afisa George wakati aliulizwa na Samaritan, huyu bibi yako anakuanga na shida ya kuzirai, alikataa. Alisema hapana, hana hiyo shida. Lakini wakati walirudi kwa mara ya pili, alimwambia anakuanga na stress, bibi yake huwa anazirai. Nao Afisa George alijikoroga yeye mwenyewe.
Kuna vitu ambavyo tu ukiwa wewe mwenyewe unaanza kufikiria, unaona huyu msee ni kama kuna mali alikuwa anatupima. Mara ya kwanza akatuambia huyu madam hajai faint. Kurudi mara ya pili anasema anakuanga na hiyo ugonjwa wa kufaint faint. Nao huyu msee kuna venye anatuchanganya, kuna venye anatuchezea akili. Itakuwaje mara inafanyika hivi mara haifanyiki? Msimamo wako Afisa George ni gani? Na hapo ndio unatukoroga sisi akili. Na wadau, wacha niwakumbushe kitu kingine. Mnacheki hiyo stenje huyu George alikuwa. Stenje huyu George anakuanga. Hata hii maneno ya huyu mtoto lazima wanaweza kuwa wanajua. Lazima wanaweza kuwa wanajua. Na huyu madam sasa afisa DCI Godfrey amemuitisha document za mtoi. Unasikia anasemaje? Hana. Wakati ambapo ati walikosana na babake original, hakuwa amepata time ya kutafuta hizo documents. Hivyo ndiyo alielezea DCI Godfrey. Nao tukashindwa, kwani huyu madam anatuona aje? Na yeye ako na guts za kukuja kuleta DCI juu ile siku, and yet bado hatajapata mtoto wake. Sasa DCI mwenye alikuwa anamletea kelele ndiye anayemtegemea baada amtafutie nini, amtafutie mtoi. Huyu madam tunamchunguza sana hata yeye. Kuna maneno ficha ambaye anajua, ambayo tunataka kuijua ni nini hiyo. Yes, document za mtoi alisema ana. Na DCI Godfrey akamuadvise. Unasikia alimwambia, wewe ndio utafute hizo documents. Lakini for now ule mtoto mwenye tulikuwa tunafikiria ni wako, tumepata kumbe si wako. Tumepata ule mtoto si wako. Wewe ndio utafute documents, sisi tunashughulika. In case tupate huyo mtoto hivi, tutakuita. Lakini ule mtoto ambaye tulimpata alikuwa mtoto wa Kiluya. Na wewe ni nini? Na wewe ni Mkikuyu. So hapo kidogo huyo mtoto si wako. Yes, ni kama alielewa. Sijui kama alitoka shingo upande, but ni kama alielewa wadau. But the thing is, hapa inafaa tukue, tusiamini kila mtu ambaye tunampata tu kwa hizi maneno. Kumbuka, mtu akitembea na mwizi ni mwizi. Mtu akiishi na mwizi ni mwizi. Matendo yako yanakuanga kulingana na mtu ambaye unatembea naye. Yes, mimi nikitembea na mkora, matendo yangu itakuwa ya kiukora. Nikitembea na watu wazuri, matendo yangu itakuwa mazuri. So pia afisa inafaa afuatilie zaidi huu madam kuhusiana na ile maneno ilipatikana kwa nyumba. Kuhusiana na hizi mayai, maneno yote ilipatikana kwa nyumba, DCI Godfrey inafaa afuatilie kabisa. Na asimwachilie hivi hivi. Huu madam kuna kitu anajua. Kuna kitu niko sure anajua. So guys, thank you so much. Thank you so much kwenye wamechukua time yao kukua hapa hivi. Na kama ni mgeni, ningependa ukiweza kusubscribe, ulike the video na pia uache comment. Na kama ni mwenyeji, like the video na uache comment hapo wadau. Thank you so much. May God bless you wadau. Wadau manze mbarikiwe.